Ndevu. Sasa kwa nini panaitwa Tegeta kwa Ndevu? Tuko na mzee wetu hapa, huyu anaitwa Babu wa nini vile?
Babu wa Shamba.
Jitambulishe vizuri mzee wetu.
Kwa majina naitwa Ali Hamis Ponera aka Babu wa Shamba. Babu wa Shamba.
Mm.
Eh?
Ya pili ile
Acha huni bwana.
Hatari hatari.
Mimi niko hapa kutoka mwaka 1984.
Haujajitambulisha vizuri na nafasi zako ulizonazo za hapa mtaani.
Ndani ya mtaa huu.
Waambie.
Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nilipita katika nafasi ya katibu wa kamati ya afya na mazingira ndani ya mtaa huu wa Wazo.
Ndio.
Kwa hiyo niko hapa kama mwenyeji wa eneo hili na kujaribu kufikisha yale ambayo ninayafahamu kwa upeo wangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa utupe historia, kwa nini walipaita Tegeta kwa Ndevu?
Kwanza Tegeta kwa Ndevu asili yake ni utani. Utani kwamba kuna bwana mmoja alikuwa anaishi maeneo ya pale, kipindi hicho barabara hii stendi ni hiyo moja. Alafu madaladala hayakuwepo, kulikuwa kuna gari moja inaitwa Mengo. Hiyo gari ya Mengo ilikuwa inatoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo. Yaani ikikupita hiyo safari imeisha. Unaona eh? Sasa yule mzee katika harakati za maisha yake hakubalikiwa kuwa na ndevu.
Kabisa kabisa.
Ehe, hata moja hakuwahi kuipata. Lakini katika masiara yake na wazee wenzie walimtania kwa jina la ndevu. Unaona eh? Sasa ilipotokea daladala zilimeanza kipindi cha Mzee Ali Hassan Mwinyi kile. Haya machai maharage haya. Makenta ya. Ndio mtu anasema nishushe Tegeta kwa ndevu. Unaona bwana? Ndio ikaanza sasa Tegeta kwa ndevu, Tegeta kwa ndevu, Tegeta kwa, lakini ilikuwa inaitwa tu Tegeta. Hiyo kwa ndevu ndio imekuja imepatikana kwa staili hiyo hapo. Lakini mpaka hadi kuja kufikia mwaka ule umenitoka kidogo, ndio ukatokea mgawanyo wa barabara kutoka darajani pale kwenda hivi mpaka Dawasco, huku kunaitwa Wazo, huku kunaitwa Tegeta. Ya, kimitaa sasa. Ndio.
Kuanzia miaka hiyo, kaa pale. Asante. Kuanzia miaka hiyo mpaka hapa, kwa uzoefu wako mtaani kwako hapa kuna mamalishe takriban wangapi?
Kwenye upande wa takwimu kwa sasa itakuwa imenitoka kwa sababu niweze kusema kwamba wameongezeka. Umeona? Na wameongezeka ni kutokana na mfumo wa utafutaji. Hali ya maisha inatambulika. Kwa kila mmoja akikwama kwa njia moja anakwenda kwa njia nyingine.
Shughuli gani ambayo inayokusanya watu wengi maeneo haya? Kwa sababu nikiangalia kuanzia mwanzo wa barabara pale mpaka mwisho kuna mamalishe pia. Ni shughuli gani ambayo inayokusanya watu wengi mpaka mamalishe wakawa wamekaa upande huu?
Kinachopelekea hapa mkusanyiko wa watu, moja kwanza ni hiki kijiwe chetu. Hiki kijiwe chetu kwa sababu kimekusanya mambo mengi. Umeelewa? Hapa jirani kuna bao, kuna mchezo wa draft, kuna Tegeta jogging. Lakini ukija hapa kijiweni kwetu full time kama unavyoona hizo nembo hapo. Kuna Simba, kuna Azam na kuna Yanga. Maana yake ni kwamba hapa tupo kwenye masuala ya kiushindani. Sasa ule mkusanyiko wa watu kufuata zile story kunapelekea wakina mama nao kufanya kazi pia. Yeah.
Kwa hiyo ninyi mmekuwa sababu ya kuongezeka kwa mamalishe kwenye maeneo haya. Mtazamaji ambao unatufuatilia katika YouTube channel yetu, huyu anaitwa Babu wa Shamba ambaye tumemkuta.
Shamba.
Actually kwa wale ambao walifuatilia asubuhi kwenye Supa Breakfast, alikuwepo hapa pia kwa ajili ya uchambuzi wa masuala kadha wa kadha kwenye kipindi cha Supa Breakfast yasemavyo magazeti. Kwa maana hiyo basi tupo hapa tunatia story na yeye kwa sababu anaielewa historia ya mahali hapa kabla sasa hatujaenda moja kwa moja kuzungumza na mamalishe walioko hapa na kuwatia hamasa ya kuja kushiriki kwenye hilo shindano letu la tarehe 13 Novemba, itakuwa ni Jumatano ijayo. Tutakuwepo pale viwanja vya Las Vegas, maeneo ya mahakama ya Ndizi, wilaya ya Ubungo. Na usishangae sababu hii Tegeta iko Kinondoni. Mtu anaweza kusema sasa Ubungo alafu na Kinondoni. Hii ndio ikuthibitishie kile tunachokisema, haya mashindano ni kwa ajili ya mamalishe yeyote aliyeko popote Tanzania nzima unakaribishwa kushiriki.
Tanzania nzima.
Kwa hiyo hatubanwi na kwa sababu tu ni Ubungo basi tukakaa Ubungo peke yake. Mzee wangu, wewe unakula kwa mamalishe?
Sometimes nakula kwa sababu mama watoto shughuli zake yuko mbali kidogo wakati mwingine. Sasa mimi kuingia jikoni kuosha vyombo huwa kunanipa tabu sana. Kwa hiyo nakamua. Huwa nakamua.
Kwa mamalishe kama kawa.
Mama lishe kuna hapo kuna pikwaga pilau, hapo pilau, hapo pilau, lakini ugali, nyama choma na mambo mengine mengine. Kwa hiyo vyakula vyao sio vibaya, wastani, na unatuona nuru zipo. Kuna kila sababu ya kuwapongeza.
Kwa hiyo mamalishe wanakupa nuru mzee wangu.
Almost tuseme hivyo kwa sababu pamoja na nyumbani, lakini na wao wameshiriki. Yeah. Na wao wameshiriki.
Nitaka kumuuliza jambo moja hapa mzee wangu. Ni kwamba kiongozi ni dhamana. Uongozi ni dhamana. Ukiwa kiongozi basi umeaminiwa. Oh yeah, na kama umeweza kuaminiwa na chama pia unaweza ukawakaribisha hawa mamalishe tarehe 13 mwezi wa 11 wanaenda kushindana kupika chapati, na mshindi wa kwanza anapata zawadi ya kupewa kiwanja bure, mshindi wa pili pia kiwanja bure, lakini pia kuna mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa 10. Wewe kama kiongozi, moja kati ya kiongozi ambaye unayepatikana ndani ya huu mtaa, hebu wakaribishe na uambie hakuna vigezo na masharti vyovyote isipokuwa waje na vifaa vyao, vyombo vyao vya kupikia tu. Karibu kakangu.
Asante. Mimi nitumie fursa hii kwanza kuwahamasisha wale akina mama ambao ndio wakina mama lishe kwamba waitumie hii fursa kwa sababu ni fursa adhimu. Kwa hiyo kama kuna taasisi yoyote ambayo imejitokeza kwenda kutoa hiyo fursa kwa hawa akina mama lishe, ni vyema hiyo tarehe ikifika kweli kabisa wakajitokeza wakiwa wamebeba vyombo vyao, waende wakaonyeshe na wao umaridadi wao.